Naam, so dakta mtazamaji, ni taarifa ambayo tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini mbali na hayo ni kwamba kamati ya bunge kuhusu haki inafanya vikao na wakazi wa kaunti ya Nakuru kupata maoni yao kuhusu miswada mitatu inayolenga masuala ya jinsia kwenye uongozi. Vikao hivi, mtazamaji, vinafanyika baada ya juhudi ya kutafuta uwakilishi wa thuluthi moja ya wanawake bungeni kugonga mwamba mara kadhaa. Na kwa hivi sasa tunaungana naye Evans Asiba atuarifu zaidi ni yapi yanayoendelea na ni mambo gani yameweza kujadiliwa katika kikao hicho.
Lulu Hassan, ulivyosema ni hakika kwamba ukumbi, ukiangalia tu nyumbani mwangu ni kwamba katika ukumbi huu wakazi wa jimbo la Nakuru wanazidi kutoa tu maoni yao kuhusiana na miswada mitatu. Mswada wa kwanza ukiwa ule wa tuseme kwamba wakilishi wa theluthi moja katika bunge, ikisema kwamba isiwe wale wa jinsia moja. Kulikuwa na mswada, kukiwa na mswada mwingine pia ambao umependekezwa na mbunge kutoka Ndia, mbunge kwa jina George Kariuki, akisema kwamba kuwe na wakilishi kutoka nchi za kimataifa kuwakilisha Wakenya wanaokaa katika mataifa ya ugenini. Na pia kuna ile inayoletwa na mbunge kutoka eneo la, niseme kwamba mbunge wa eneo la kaunti ya Busia anayejulikana kwa jina Florence Mutua, akisema kwamba kuna haja ile ya kuwa na siku 21 baada ya uchaguzi ndipo kuwe na ile hali ya kuwa na zile nafasi za uteuzi na za maalum za niseme kwamba nomination ifanywe baada ya uchaguzi. Na moja kwa moja tunajiunga na mbunge mmoja ambaye ako katika kikao hiki ambao amekuwa akiwasikiza wakazi wa Nakuru kwa tangu mwendo wa saa 5, na aweze tu kutuambia pengine mambo yapi yameweza kujitokeza katika kikao hiki. Mheshimiwa, tu pengine ukianza kukijitaja tuambie, tunajua kwamba mmekuwa hapa tangu saa 5 kwa zoezi hili la kuweza kuzungumza na Wakenya kutoka eneo hili la Nakuru, ni mambo yapi yanayojitokeza?
Kwa majina mimi ni Kamoti Mwamkale, mbunge wa Rabai na pia ni mwanakamati kwa kamati ya sheria kule bunge, na tuko hapa Nakuru leo kuchukua maoni ya wananchi. Kama mnavyojua, katiba yetu inasema kabla sheria kuundwa ni lazima ipitie kwa wananchi, wananchi watoe maoni. Kamati yetu ya Justice and Legal Affairs ilipatiwa miswada mitatu ya kubadilisha katiba ama kurekebisha katiba. Kwanza ni mswada wa Bwana Kariuki ambao unapendekeza kwamba wale ndugu zetu ambao wako ng'ambo waweze kujumuishwa na kupawa zile nafasi za kuteua 12, pia nao wapatiwe nafasi moja kama interest groups kama vile walemavu.
Na pengine kwa hilo tumeona wengi wamekuwa na hisia mseto, wengi wakisema kwamba hilo haliwezekani, mbona mtu apewe nafasi akiwa uko ugenini? Niseme kwamba mnapotoka hapa baada ya kupata maoni haya kwa Wakenya wote, hatua ifuatayo ni ipi? Kwa sababu tumeona wengi wanasema kwamba haiwezekani kumpa mtu anayekaa nje ya taifa.
Ukweli kulingana na kikao hiki cha Nakuru, lakini vikao ni vingi, hatujui wengine watasemaje, lakini kulingana na kikao cha Nakuru, wananchi wanaona kwamba hawa ambao wako nchi za ng'ambo tayari wametoka maeneo bunge ambayo wanawakilishwa na wabunge wengine. Kwa hivyo wengi wanasema hiyo ni jambo ambalo halifai na haliwezekani. Lakini kama ulivyosema, maoni mengine yatatoka Mombasa, mengine yatoke Wajir. Tutakalia kama kamati na tuone wengi wamesema nini, maanake tutaenda na wengi. Lingine ambalo tumelikalia ni kama ni kwamba hii jinsia ya
Pengine tu kwa ajili ya muda tutazidi kuwa na mahojiano na mheshimiwa huyo, ni mheshimiwa kutoka eneo la Rabai, akiweza tu kutuambia mswada hii mitatu tofauti yake, akiweza kusema kwamba kuna ile hali ya kusema kwamba huko kule jinsia ikiweza tu kuweka kwamba waweze kuchagua watu watatu, niseme kwamba kutoka jinsia tofauti, kutoka eneo bunge tofauti tofauti, ikiwa zaidi ya 136 kuongeza kwa ile idadi ya 290 na kuongeza idadi ili kupata tu theluthi moja ya watu kutoka jinsia tofauti. Tutasalia tu hapa kutengeneza taarifa hii na kuweka katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka jimbo la Nakuru kwenu studio langu jina Evans Asiba.